Naitwa Ramadhani Migwede kutoka Chanika. Nimejiandaa vizuri hadi leo mechi yangu pamoja na nacheza na Adam Ngange kutoka Chanika pia naye. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, naomba tu mashabiki waje kwa wingi kuja kushuhudia ngumi nzuri. Yeah.
Maandalizi yakoje kwanza?
Maandalizi hadi sasa hivi niko fiti. Nipo fiti. Yaani nimejiandaa kwa ajili ya kushinda, sio kwa ajili ya kushindana.
Mungu anatamani yani pambano liwepo hata sasa hivi, kutokana ni mfaa sana mazoezi. Yaani ajisikia uchungu. Yaani mtoto anataka nimuoneshe kitu kimoja, yani sio cha kawaida, kutokana na mtoto kalilia wembe, inabidi wembe tumpe mkate. Kwamba waje waangalie burudani itakuwa nzuri, yani bila hata wasiwasi. Na huyo mheshimiwa AGP Siro najua atakuwepo pale. Bingwa atakayeshinda huo, atakaoshinda ajua hilo pambano ndio atakayemvalisha mkanda. Na anamwambia kwanza promoter siku ya hiyo pambano, naomba kwanza ambulance iwepo pale. Kutokana na kipigo nitakachokitoa, kipigo kitakuwa sio cha kawaida. Na isiwepo ambulance moja tu, ziwepo hata ambulance mbili.
Mimi simhofia Adam Ngange wala simhofii bondia yote kilo 63 katika uzito wangu. Hamna bondia namhofia hapa Tanzania. Bondia yote nacheza naye. Kwa sababu ngumi mimi ndo kazi yangu.
Unatuahidi nini wanachanika?
Wanachanika naahidi ushindi tu. Waje kwa wingi pale Butiama katika baa ya Siro Chanika, waje kwa wingi. Waje kushuhudia Migwede anafanya kitu gani. Yeah.
Wakati haujafika hapo, Bwana Adam Ngange ametuambia kwamba ambulance ziletwe mbili. Kwa upande wako ambulance ziwe ngapi kwa siku hiyo?
Hizo mbili zinambeba yeye, yeye mwenyewe anajua, mimi sitaki kuongea sana. Kama yeye kasema zije mbili hizo kwa ajili yake yeye. Mimi siahidi kusema zije ngapi. Hizo hizo mbili ambazo ndo zitakuja kumbeba yeye mwenyewe. Hizo zilizo zaidi yeye ndo zije hizo mbili.
Kwa kuongezea hapo hapo, anasema kwamba wewe ni kijana wake na hata kiumri amekuzidi. Wewe unatumiaje sasa opportunity ya kama huyu mkongwe kuweza kubattle naye?
Ukongwe mimi haunisumbui kwa ajili ya ukongwe wake. Yeye ni mkongwe sawa, yeye ndio alioanza sawa, lakini mimi ni champion na ngumi ndio kazi yangu na ninaamini mimi ni mzuri kuliko yeye. Na kuaminisha hivyo tarehe 26 mwezi wa 3 njoeni na nyinyi mtaamini kwamba mimi ni mzuri kuliko yeye.
Anasema umelilia wembe. Anasema umelilia wembe utakukata.
Okay. Nikabidhi wewe wembe nikate. Lakini naamini mimi nishakuwa na sina pressure kuhusu hii mechi. Mimi naona kama nacheza sparring, mechi ziko mbele.
Yeye anatamani mechi hata sasa hivi kwa namna ambavyo amejiandaa.
Yeye anatamani sasa hivi, natamani hata yani sekondezi hizi kama kuna glove tuvalishweni.